Zoezi la ujenzi wa barabara ya mchepuko mkabala na daraja la Kiegeya katika kijiji cha Magubike huko mkoani Morogoro umeanza kutekelezwa ili kuwezesha magari ya abiria, malori ya mizigo ya ndani na nje ya nchi kupita na kuondoa msongamano uliopo. Mwanahabari wetu Benjamin Mzinga anayo taarifa zaidi.
Utekelezaji huo umeanza mara baada ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuzuru kwenye daraja la Kiegeya hapo jana na kuagiza ujenzi wa njia mbadala kufanyika haraka ili kunusuru adha ambayo wanapata wasafiri, ambapo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ameelezea hatua ya ujenzi huo ilipofikia.
Kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshaanza kufanya kazi barabara ya mchepuo. Tayari tumeshailima na shindilia inaanza kushindiliwa ili baadaye tulete kifusi, lakini na pale sehemu ambayo kuna mto kama unavyosikia sasa hivi linagonga gonga pale, mawe tumeanza kurundika ili tuweze kujenga drift ngumu.
Kwa upande wao wananchi wameipongeza serikali kwa kujenga daraja la awali la Kiegeya pamoja na njia ya mchepuko na kusema kuwa hatua hiyo itasaidia wasafiri kufika kwa wakati pamoja na kuamsha shughuli za kiuchumi na kijamii ambapo zilikwama kwa siku tatu.
Tunashukuru sana kwa kutengeneza ili kwamba kuharakisha abiria wawahi wanakoenda, kuepusha mambo mengine, maana kuna watu wana mizigo, kwa mfano nyanya, Chinese, kwa zinaharibika. Ikitengenezwa hii tutapunguza kidogo mwendo kasi ambao wa kupita hizi nyingine gari haraka haraka ili kuwahi makazi mengine kufanya nyumbani.
Tunashukuru kwa sababu msongamano unapungua kutokana na hii barabara inayotengenezwa huku, utakuwa unasaidia kwa tata barabara ya kule, na maana gari zinapita moja moja, lakini juhudi zinaonekana, kazi zinafanyika.
Kuhusu lini ujenzi wa njia ya mchepuko utakamilika na magari kuanza kupita, Waziri Kamwelwe amesema
Siwezi kujua kwamba ni tutamaliza muda gani, lakini nina imani kwamba kesho tutatoa taarifa.
Miongoni mwa kauli kubwa ambayo imegubikwa katika utengenezaji wa barabara ya mchepuko kuwa liwepo jua, inyeshe mvua, lazima ikamilike ili kuweza kuruhusu malori yaweze kupita na kufika kwa wakati ili kukuza uchumi wa taifa. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.